Asante kwa kusalia nasi. Sasa tujadili na tuangalie kuhusiana na huduma ya maji kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ipo kwa ukubwa kiasi gani? Kama kuna changamoto ni zipi? Na hapa studio tayari tupo na mhandisi Damson Mponjoli. Yeye ni meneja wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA. Tutazungumza naye hapa pia, lakini kwenye mikoa mbalimbali na miji mbalimbali wananchi wamezungumzia hali hiyo pamoja na mamlaka za maeneo husika ambako wananchi hao wametoa maoni kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo hayo. Karibu sana injinia.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Bila shaka majibu yote tutayasikia kutoka kwako, hasa kwa upande wa DAWASA.
Bila shaka, bila shaka.
Tupo kwenye hali gani kwa swala maji DAWASA?
Nashukuru ndugu mtangazaji. DAWASA kwa sasa kwa hali ya huduma naweza nikasema tumeimarika kutoka kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita hadi mitatu tulikuwa hatukuwa vizuri, lakini kwa sasa tumeimarika na bado kuna baadhi ya maeneo yanazidi kuimarika kutokana na shughuli ambazo zinaendelea. Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kile ambacho imeendelea kukiwekea nguvu hasa upande wa wizara yetu chini ya Mheshimiwa Waziri Juma Aweso, lakini pia tuna management yenye nguvu sana chini ya Mhandisi Bwire ambaye ameweza kuongezea nguvu sana upande wa DAWASA, na kwa kweli kwa usimamizi wake na kwa kupokea maelekezo ya juu tumeweza kuimarisha, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni mtambo wa upande wa Ruvu Juu, kwa maana ya korido ya barabara ya Morogoro. Ndio hasa kilio kilikuwa kikubwa. Kwa kweli kuna changamoto na zilitengenezwa mkakati na sehemu kubwa imeweza kufanyiwa kazi, na ndio maana tuna confidence hata ya kusema kwamba hali ya huduma imeendelea kuimarika, lakini hatujafanya kazi kusema kwamba tumekamilisha kwa 100% kwa sababu kuna vitu vingine bado vinaendelea kuwekwa sawa, kwa sababu vinataka muda. Yeah, kwa hiyo kwa namna hiyo naweza nikakupa kwa ufupi hali ya huduma imeimarika, na hata hata wale waliokuwa wanakosa hata malalamiko sasa hivi tunapokea malalamiko ya bili kwamba bili kubwa, bili hivi. Kwa hiyo maana yake inaashiria, na taarifa za uvujaji ni kiashirio tosha kwamba kuonesha kwamba hali ya huduma inapatikana, kwa sababu kama watu wanaripoti mivujo, tafsiri yake maji kwanza yapo. Yeah, na hata akisema bili maana yake sio hoja sina maji. Hoja sasa kwa nini bili kubwa lakini maji anayo. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo kuonesha kwamba hiyo ni dalili njema kuliko zingekuwa zile message ambazo hata nyinyi ni mashuhuda miezi miwili au mitatu iliyopita mtakuwa mlikuwa mnapata, hata kama ni kwenye mitandao ya kijamii mlikuwa mnaona malalamiko yalikuwa mengi, lakini kwa sasa mnaweza mkaona yamepungua kwa sehemu kubwa.
Yapo baadhi ya maeneo bado yana changamoto ya kupata maji yenyewe. Nini hasa changamoto?
Ya, kama nilivyozungumza kwa maeneo ambayo ndugu mtangazaji utakuwa japo hujajaribu kuyasema ni yapi, ila mimi naweza nikajaribu kuiweka vizuri. Maeneo ambayo naweza nikazungumza kwamba tuna changamoto na ambayo bado tunaendelea kushughulika nayo ni corridor hii ya barabara ya Morogoro, kwa maana ni mtambo wetu wa Ruvu Juu. Na maeneo hayo yako maeneo naweza nikakupa kwa mfano machache. Kuna maeneo yako ya Saranga, kuna maeneo ya Maramba mawili, na kuna maeneo baadhi ya Gorani, kuna maeneo ya Temboni juu. Kwa sasa kuna mitaa pia ambayo iko kweli kwenye jiografia zake ziko juu sana. Kwa mfano kuna mitaa inaitwa kwa Defender juu, na kuna mtaa unaitwa Manzese juu. Nadhani unaweza ukaona terminology yake tu yenyewe inajieleza. Yaani mtaa unaitwa Defender juu, Manzese juu, na iko mitatu hiyo ambayo ina hali ya juu na iko karibu kwa maeneo hayo ya Maramba. Kwa hiyo kwa jiografia ya Maramba, kwa wale kama ni watumiaji ile barabara, ni eneo ambalo lina milima, ina milima mingi, lakini mwarobaini wake upo. Kwa sasa tunakuwa tunawahudumia baada ya kuimarika tumetengeneza migao mikubwa ya kuhakikisha kwamba ile huduma at least watu wakikosa at least wapate hata mara mbili kwa wiki, au ikiwezekana siku ziendelee kuongezeka. Kwa hiyo tuna migao mikubwa mitatu kwa huo ukanda ambao sasa ndugu mtangazaji hapa alisema kwamba maeneo yenye changamoto mnafanya nini. Kwa hiyo tulitengeneza hiyo migao kwa maana kuna siku za Jumapili na Jumatatu, hizo huwa tuna mgao tunaita wa kurudisha nyuma, na siku ya Alhamisi kwa maana ya kesho. Ile migao ya kusema hivyo kwa nini? Hiyo sasa ndo tunajibu hoja, maeneo yote ni miinuko. Kwa maji yetu huwa kawaida yanavyosukumwa kutoka upande wa Ruvu Juu, Tenki ambalo linapokea la mwishoni ni Kimara. Pale Kimara mwisho pale. Kwa linapopokea lile ndio linahudumia watu wa kanda za chini kuanzia Ubungo, ila ni Kimara mwisho chini, Korogwe, Msewe, unakwenda hadi barabara ya Morogoro ya Mandela, kuelekea maeneo ya Segerea, Kisukuru, wote unakwenda hadi Temeke kule Pepsi Airport, point ya mwisho ni Buza kule. Kwa hiyo sasa tukisema nyuma maana yake tunajaza lile tenki, tukishajaza kwa ajili ya kuwahudumia, lakini tunayazuia maji yasiendelee kuingia kwenye tenki. Maana yake kwa hizo siku tatu kwa wiki. Kwa hizi maji yanakuwa yanagonga kujenga msukumo sasa kurudi nyuma. Kwa ule msukumo ndio unajijenga sasa kuweza kufanya maji yaweze kufanyaje kupanda kwenye yale maeneo. Kwa hiyo kuna maeneo kama ya King'ong'o na yenyewe yanapokea, kuna maeneo kama nilivyosema hayo Temboni, Malamba Mawili. Kwa hiyo kurudi nyuma, kwa hiyo ni maji ambayo yalikuwa yanaelekea mbele, sasa umeyapunguzia kazi ya kuingia, yawe yanagonga yanarudi nyuma. Kwa hiyo ni msukumo ambao unakuwa kama ni wa kushindana ili kujenga mgandamizo mkubwa ambao utawezesha hayo maeneo kuweza kufikiwa.
Mhandisi, umezungumzia kwamba changamoto ilikuwa kwenye mtambo wa kuzalisha ama wa kusambaza.
Ndio. Wa kuzalisha.
Hivyo kuna uhaba wa maji kwa sababu kama maji kama hamzalishi maji tafsiri yake maji hayo.
Hapana. Labda nieleweke.
Naam.
Nilivyokuwa nasema tumepitia changamoto, tunamshukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu. Kwenye mto hatujapungukiwa maji kwa kiwango kile ambacho kilichofikia cha 2021 ambao ukame ulikuwa mkali wa Dar es Salaam. Hicho kiwango hatujafika na maji yapo. Yaani hiyo na confidence. Ila changamoto tulikuwa tuna changamoto kwenye upande wa uzalishaji kwa maana ya mifumo. Kwa hiyo sasa ile mifumo inahusisha pumps, inahusisha vitu vingi hapo kwenye namna ya kuweka vizuri unavyochakata maji yale maji unayotoa mtoni kuyaleta kwenye kwa maana ya kuyachuja au kuyachakata ili uweze kuyasafirisha. Sasa hapo ndio kulikuwa kuna baadhi ya changamoto, ndio hizo ninazosema zimeshafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunarudi kuna uzalishaji, kwa sababu labda nikupe tu uzalishaji wa mtambo wa Ruvu Juu ni cubic mita 196 kwa siku ndio zinazozalishwa. Kwa hiyo hiyo ndio nani yake, yani design yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo ambazo ni sawa na lita milioni 196.
Ambayo ndio mahitajio pia ya kanda ya Dar es Salaam na
Sio mahitaji, ni uzalishaji. Mahitaji ya Dar es Salaam ni lita zinafika saizi karibu milioni 500, zinazidi 500, zinazidi 540, zinaweza zikafika hata 600 kutokana na population imeendelea kukua kwa kasi.
sasa ambapo tunachokizalisha bado kiwezi pia kumaliza tatizo.
Kinatosha. Of course hiki tunazozalisha kwa sababu hii mtambo sio mmoja unaochangia maji. Huu labda niweke ufafanuzi vizuri. Mtambo wa Ruvu Juu unazalisha hizo cubic mita 196 ambazo ni sawa na lita milioni 196. Upande wa Ruvu chini unazalisha lita milioni 270. Lakini kuna mtambo wetu mdogo huu wa Mtoni unazalisha lita milioni 9. Lakini pia tuna katika kuhakikisha kwamba yote inahudumia Dar es Salaam. Kwa sasa unaweza ukajumlisha hizo zile nilizosema lita karibu milioni 500 hadi 600, maana yake nimechukulia Dar es Salaam na Pwani. Ukichukua Dar es Salaam peke yake zinafika kwenye 500, ambapo kama tuna pungufu inaweza ikawa labda ni lita chache sana, kwa sababu pia tuna visima ambavyo na vyenyewe vinachangia kwenye maeneo yote. Kwa hiyo nikisema uzalishaji hauguswi tu kwenye mitambo, kuna visima ambavyo pia na vyenyewe vinachangia ambavyo viko sehemu mbalimbali.
Sawa sawa.
Maeneo hasa vimejaa huku upande wa Temeke, Mbagala, pamoja na kwamba hata Magomeni vipo, Kinondoni vipo kote huko pia.
Sawa sawa. Kwa kuwa tunaangalia kwa nchi nzima na hapa tupo na mhandisi Damson Mponjoli ambapo yeye ni meneja wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA. Sasa tuangalie na maeneo mengine mkoani Dodoma, wananchi wanasemaje pamoja na mamlaka ya maji hapo Dodoma.
Alhamisi na Jumapili, na pia utokaji wake tunategemeaga toke asubuhi. Utakuta kuna siku zingine wanawahi kutuletea, kuna siku zingine wanakawia, na uhitaji wa maji kama familia ni mwingi.
Yanatoka Jumapili na Alhamisi, lakini yataweza akatoka kwenye saa 4 Jumapili hiyo, ikifika saa 6 yanakatika. Alhamisi hiyo yatatoka, ikifika kwenye saa 8 hivi yanakatika. Kwa hiyo maji hayakizi mahitaji ya watu.
Unaweza ukapeleka ndoo, alafu baadaye hizo ndoo unaweza usizipate maji yakawa yamekatika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba maji, watuletee maji Kwa wakati yetu yeye anatoka hata kila siku, kwa sababu tuna wanafunzi, tuna pia tunapikia, tunaoshea vyombo. Sasa unakuta hayo maji hatuna. Tulikuwa tunaomba viongozi angalau watuletee maji, tunapata ya kila siku.
Kwa ongezeko la Dodoma kidogo halikuwa la kimahesabu kama hivyo, kwa sababu baada ya maamuzi yale ya serikali kuhamia Dodoma, ongezeko lile sio la kimahesabu kama yale ambayo tunakuwa tumezoea, ambao kiufupi hali yake fakta kubwa sana huwa ni watu kuongezeka kwa maana ya kuzaliana. Lakini sasa ile ilikuwa ni ongezeko la kitofauti kidogo, ambalo lilikuwa ongezeko la haraka sana ndani ya muda mfupi, lakini miundombinu ya maji ikiwa ni ile ile, vyanzo vya maji vikiwa ni vile vile, kitu ambacho kimekuwa kikileta changamoto hii tulionayo ya maji katika jiji la Dodoma. Lakini serikali imekuwa ikipambana kuendana na hali hii na mpaka sasa kwa kweli imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa tafiti zimekuwa zikiendelea kufanyika kuangalia namna gani bora ya kuweza kupambana na changamoto hii tulionayo. Sasa katika hali ya sasa, kama mamlaka, kwa sapoti pia kutoka serikalini, pesa kutoka serikalini, wakati mwingine pesa kutoka kwa donors mbalimbali kwa maana ya wafadhili, lakini wakati mwingine pesa kutoka kwa pesa inayokusanywa na sisi wenyewe ndani, wakati mwingine tumekuwa tukitumia pia kutekeleza miradi mbalimbali. Kupitia kwayo tumekuwa na mikakati ya aina 13. Ipo mikakati ya muda mfupi, ipo mikakati ya muda wa kati na ipo mikakati ya muda mrefu. Mikakati ya muda mfupi ni ile ambayo, kwa sababu kama tunavyojua kwamba hitaji la maji haliwezi kusubiri. Kwa siku zote kama mamlaka tumekuwa tukiangalia ni namna gani rahisi ambao tunaweza tukawafikia wakazi wetu wa jiji la Dodoma na maeneo mengine yetu ya kihuduma kuweza kuwapunguzia adha hii, hata kama sio kuiondoa kwa 100%, walau kupunguza adha hii, kuwapatia maji walau kwa muda mrefu zaidi kuliko pengine inavyofanyika ilivyokuwa nyuma au inavyofanyika sasa. Na mikakati hii mifupi kwa kiasi kikubwa imejikita kwenye zoezi la uchimbaji wa visima pembezoni mwa mji. Kwa nini tunasema pembezoni mwa mji? Ongezeko la watu walio wengi, mnaweza mkawa mashahidi, ni kwamba watu wengi huongezeka zaidi pembezoni mwa mji. Mkakati wa kati ni mradi ambao kwa sasa uko katika utekelezaji. Huu ni mradi wa ujenzi wa bwawa la Fakwa ambao linajengwa katika halmashauri ya Chemba huko. Kwa ni ujenzi wa bwawa ambao kwa kiasi kikubwa ni mradi ambao tayari pesa ilishapatikana, ipo na kazi inaendelea, na kwa sasa tayari iko katika hatua za mwisho kabisa za kutafuta wakandarasi watakaoanza ujenzi wa bwawa na ujenzi wa mtambo wa kutibu maji. Mkakati wa muda mrefu wa kupambana na adha hii ya maji katika jiji la Dodoma ni kupitia mradi wa ujenzi wa maji kutoka Ziwa Victoria Mwanza mpaka Dodoma. Mradi huu bado uko kwenye tafiti, lakini mkandarasi mshauri yuko kazini mpaka sasa anaendelea. Ameshawasilisha ripoti zake za awali, kwa anaendelea na kazi ya kukusanya data mbalimbali kuona mahitaji halisi ya utekelezaji wa mradi huo, kinachotakiwa nini ili kuweza kufanikisha. Kwa kama serikali haijalala, serikali inaelewa changamoto ya maji iliyopo katika jiji la Dodoma, na serikali inatunga mkono sisi mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Dodoma kwa maana ya DUWASA kuendelea kuhakikisha kwamba tunatimiza adha na nia kubwa ya serikali ya kumtua ndoo mama kichwani, kuhakikisha wananchi wanapata maji yaliyo safi na salama.
Haya ni Dodoma huko ambapo umewasikia wananchi na umesikia mamlaka akizungumza kuhusiana na mikakati ya upatikanaji wa maji Dodoma. Kwa DAWASA Dar es Salaam na Pwani, mikakati ni ipi?
Okay, na sisi pia mamlaka tunaongea lugha moja. Kwa hiyo na hata namna ya kutatua changamoto za maji kwa wananchi ni lazima uwe na mikakati. Mkakati kuna hii ya muda mfupi ambao ndio tunaisema kama hii niliyowaelekeza kwamba tunabidi tufanye kama migao kwa lengo la kuwasaidia wananchi kwa uharaka kuliko kusubiri mpaka ufanye zile taratibu zingine za kuweka mifumo ambayo inaweza ikachukua labda muda. Kwa hiyo mkakati wa kati ambao tunaendelea nao sisi, kuna mradi ambao unaenda kujibu hoja maeneo ya juu ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na maji kwa ukanda wa Segerea, nadhani nyewe wote ni mashahidi. Huo ukanda niliousema wa njia ya Malamba Mawili, imekuwa kuna kilio sana cha watu. Kwa hiyo kuna mradi mkubwa huu wa Banguro ambao unaendelea kwa sasa na ambao ndio utakwenda kujibu hoja hasa huo ukanda wa Malamba na maeneo yote ya kwenda yaliyo miinukoni, kwa sababu kule ndio maeneo yako juu, na ndio maana hata ulikojengwa umejengwa eneo ambalo liko juu, tunaamini Dar es Salaam.
nzima, eneo la hali ya hewa wanaita kule Bangulo. Kwa hiyo ile inaweza ikajibu hoja ya hayo malamba mawili pamoja na maeneo hata ya ukanda huu wa Temeke, sababu huku inajibu wilaya ya Ilala lakini inajibu pia na wilaya ya Temeke kule kuelekea maeneo ya huko Kitunda, inaweza pia na yenyewe itaenda itajibu hoja huko Konga kule. Kwa hiyo kwa namna kubwa pia taasisi iliona, lakini pia kuna maeneo ambayo yanatokea na uhitaji kwa maana ya haya ya pembezoni ambayo bahati mbaya labda mtandao haukufika, lakini bado kuna miradi ambayo inaendelea ya kuendelea kuwawezesha waweze kupata huduma. Mfano kuna mradi pia unaendelea wa Chanika ambao unatoa maji Chanika unapeleka hadi njia ya Mbagala kule wanaita Kitonga. Pia kuna mradi tayari ulishafanyika unatoa maji eneo la Pugu unapeleka Chamazi. Kwa hiyo unaweza ukaona na kuna watu walikuwa wamezoea kunywa maji chumvi, lakini kuna maji pia wanapata ya baridi kwa sababu ni maji ya Ruvu ambayo yanatoka kwenye tanki la Kisarawe ambalo lilikuwepo lipo na lenyewe ni mradi wake ambao unafanya kazi bado hadi sasa. Kwa hiyo ni sio kwamba ni watu kwamba hazifanyiki hizo jitihada zinaendelea, na hata upande wa Kigamboni bado kuna shughuli zinaendelea pia kuhakikisha kwamba ule usambazaji baada ya kukamilika tenki na baadhi ya watu wachache kupata, lakini kwa sasa kuna maeneo ambayo yanaendelea kuwekewa mitandao ili waweze kufikiwa, ile kata ya Somangira na mitaa yake huko Pemba Mnazi na maeneo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo yameplaniwa maeneo kwa picha kubwa kwamba hatujibu hoja eneo moja, tunajibu hoja kote kwa namna inavyowezekana, kwa sababu maji tunaelewa ni muhimu na hayana mbadala. Kwa hiyo linapokuja swala la ukosefu la maji, sisi kwetu linakuwa sio jambo la kuchukulia mzaha. Kwa hiyo tunalipa uzito, ndio maana tunakaa hata timu ya wataalamu kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana kwa namna tunavyoweza kuhakikisha huduma inapatikana na inawafikia watu kwa wakati.
Awali uligusia kuhusiana na mitambo, lakini vikwazo gani vikuu kwa Dar es Salaam ambavyo vinasababisha maji kuto kuwafikia wananchi?
Kwa sasa mimi sioni kama kuna kikwazo, hakuna kikwazo kikubwa. Kinachofanya kama maji hayataweza kufika, maanake chanzo chako kinacholeta kama kina shida ile mifumo, obviously hicho ndio na ambacho nimeshakieleza kwamba tulipitia changamoto hiyo ya ile mifumo. Kwa hiyo baada ya kuirekebisha sasa, ndio maana na mimi ndio maana nasema naamini kwamba sasa tunaendelea kujibu. Hatujajibu kwa 100% kwa sababu tatizo lilikuwa dogo, lakini tumeendelea kuijibu kwa asilimia almost 90 inafika na zaidi, kwa lengo la kwamba ukilinganisha tatizo lilikotoka na tunakoelekea, na tunaamini tunaweza tukaendelea kupunguza kabisa na hata watu wakaendelea kupata almost wote sasa kwa huduma kwa hichi ambacho kinaendelea kufanyika na serikali.
Mpaka kufikia lini wananchi watarajie shida hiyo ama changamoto iishe kabisa?
Kwa sababu sawa, kwa sababu kwa nature ilivyo sisi watu wa mjini na Dar es Salaam inakuwa, unaweza ukaiona Dar es Salaam kwa picha yako, labda kwa kukusaidia swali lako niweze kujibu vizuri. Kwa sasa kuna tunasema ile coverage au kwa maana ya mtandao kuweza kufika kwa wananchi, watu wakaweza kupata huduma, tunatakiwa tufikie 95% kufikia 2025 mwakani. Kwa hiyo kuenda sambamba na jibu hilo, kuna maeneo bado hatujaweza kuyafikia ambayo yako kwenye plani ya mwaka huu wa fedha. Kuna eneo la Msumi ambalo na eneo linawekewa nani, ambalo ndio lilikuwa kwa jimbo la Kibamba, ndio lilikuwa sehemu kubwa ilikuwa haijafikiwa, na hii ya Bangulo ambayo nimewaeleza. Kwa hiyo ni yote hayo yanaenda kukamilika ndani ya mwaka huu wa fedha wa 24/25. Kwa hiyo kwa maana ya kujibu hilo swali vizuri, wananchi tunaweza tukawaambia watu waivumilie serikali yao kupitia hii Wizara ya Maji kwamba na DAWASA kwamba hoja yao tunaamini tutaijibu kwa baada kufunga mwaka wa fedha wa 2025.
Kwa hiyo wavumilie kwa muda gani hasa?
Kwa maana ya hii miradi ambayo tunaendelea kuifanya ambayo sasa ukomo wake ambao tunatakiwa yayo ni maelekezo, tunatakiwa tufikie 95% ya mtandao, yani watu wawe naweza kuaccess maji, maana yake ni almost ukifika 95% ni kama umewafikia wote. Kwa hiyo ukilinganisha na maeneo ambayo, yani nikisema maeneo ambayo mtandao unafika, maana yake mtu aweze kuaccess maji hata kama hana bomba, lakini aweze asitembee ule umbali wa zaidi waliozoea kilomita 10, si kilomita 5 au ngapi. Kwa mjini at least mtu akizidi sana ni mita 200 ambayo zinakubalika, mita 200 au mita 100 anachukua maji anaweza kwa maana sasa kwa wale ambao, kwa sababu huwezi kufikia kwa kaya zote kutokana na kaya zinatofautiana namna ya miji ilivyokaa, mpangilio wao wa makazi, lakini pia unaangalia na vipato Kulingana na mazingira na pia ule uwezo wa kuweza kuilaza hiyo miundombinu. Sababu na maeneo mengine huwezi kupisha miundombinu kama Buguruni, wewe mwenyewe unaelewa hata huduma tu ile ya upande wa maji taka na yenyewe ni changamoto, lakini unaweza ukajiuliza kama sasa ikiwa hizi huduma lakini inatakiwa tuwafikishie. Ndio maana kuna zile huduma tunaziita za pembezoni, ndio kama hiyo unaweza ukawekea hata kizimba maeneo kwamba jamani, mwe mnachota at least hapa, kwa sababu hakuna access ya kuweza kuwafikia.
Tuangalie pia kule Mbeya hali ikoje na nini ambacho mamlaka inaeleza.
Maji yanakaa muda mrefu bila kutoka. Halafu pia kama hauna sim tank hizi kwa ajili ya kuwekea maji kwa ajili ya labda kama mmepanga mnakaa sehemu inabidi mnakuwa mna sim tanki kwa sababu imeshaonekana kwamba kuwa na visima ni hatarishi, watoto wadogo wanakuwa wanacheza cheza, anaweza katumbukia ikawa ni hatari. Kwa hiyo kwa ushauri tu serikali isaidie upatikanaji wa maji baadhi ya maeneo, maanake kuna baadhi ya maeneo maji yapo ni uhakika, lakini baadhi ya maeneo imeshakuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu kitu cha ajabu, unaweza kukuta maji hayatoki mtaani, ni adimu, lakini unapita mtaani unakuta bomba limepasuka, maji yanaendelea kutiririka, na si kwamba yanatiririka siku moja, siku mbili, siku tatu. Sasa yale maji yanayotiririka, je, kama serikali haingii hasara? Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kama maji, kama ina maana kama maji yanatiririka, ina maana uwezekano wa kutoka muda wote upo. Lakini nadhani kama serikali iangalie hiyo changamoto.
Hapa mtaani kwetu tuna changamoto ya maji. Maji yanakatika mara kwa mara, yaani inawezekana mara moja ama mbili kwa wiki ndo maji yanatoka, na pia unakuta yanatoka usiku sana, ikifika mchana maji hayapatikani. Lakini tunachoshangaa ni kwamba mabomba ya mitaani huwa yakipasuka maji yanatoka mengi sana, yanatiririka sana. Sasa sijui shida ni nini mpaka maji hayafiki kwenye mabomba ya majumbani. Lakini pia vile vile majumbani humo kuna familia, tuna watoto, tuna wazee ambao wanahitaji muda mwingi matumizi ya maji, na ndio maana tunapata magonjwa ya milipuko kama vipindupindu na nini kwa ajili ya kukosa maji. Tulikuwa tunaomba serikali yetu, Mama Samia, popote ulipo, tusikilize kilio chetu. Hata sisi wamama mahitaji yetu makubwa ni maji. Tunaomba mtusaidie jamani.
Naam, ni maoni ya baadhi ya wakazi huko Mbeya, na maoni ya wengi yanafanana kwa sababu hitaji kubwa kutoka kwa wananchi ni wanataka maji yawafikie walipo. Sasa hawaelewi kama alichoeleza kwamba baadhi ya maeneo unakuta maji nyumbani hayatoki, lakini ukikutana na baadhi ya miundombinu kama mabomba yamepasuka, maji yanamwagika. Sasa mtu anashindwa kuelewa inakuwaje hali kama hii inajitokeza, na yapo pia hilo katika maeneo mbalimbali licha ya Mbeya hata Dar es Salaam.
Ni kweli si nikiri hilo kwamba lipo, lakini sio kwa maeneo yote, na kwa sisi kwa upande wa DAWASA tumejitahidi kuyapunguza. Na nini ambacho tumefanya DAWASA? Sisi kwa upande wa DAWASA tuna ofisi zetu mikoa 23 ambayo imekava eneo la Pwani na Dar es Salaam. Mikoa ya Pwani iko kama 7. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeigawa Dar es Salaam katika vipande 16. Kwa hiyo katika vile vipande, maana yake kila manager ana timu yake ambayo imekamilika, kwa maana ana wasaidizi na ana timu za ufundi za kuhakikisha hayo matatizo yanayojitokeza. Sasa nini ambacho sisi tunasema tumefanikiwa ni kwamba tumeweka mahusiano mazuri kwanza na wateja kwa kutengeneza magrupu ya WhatsApp. Kwa hiyo hicho cha kwanza kwamba tunafanikiwa kupata taarifa kwa wakati, kwa sababu mteja wengine huwa wanatuma picha na video na maeneo husika. Kwa hiyo na hata sisi katika watendaji tumewagawa kwa kanda. Yaani pale pale kuna ile ofisi wamegawanywa kwa kanda. Kwa mtu anajua kabisa mimi nikisema kanda ya Mbezi au mimi niko kanda ya Oysterbay. Kwa mtu anajua kabisa taarifa ikitumwa ya Oysterbay, wale wahusika mafundi pia wako wanakimbizana na wao kuweza kuhakikisha kwamba wanafanyaje, wanafika kwenye hayo maeneo kwa wakati kwa kupitia WhatsApp group tu ya mkononi. Lakini pia tuna mahusiano na serikali za mitaa, tunafanya nao kazi kwa karibu kupitia wajumbe wenye viti, pamoja na kwamba saa hizi wako kwenye huu mchakato wa uchaguzi, lakini kuna wale ambao tumejenga hayo mahusiano, tunapata taarifa kupitia wananchi, wanaturipotia hata direct kwa wale wasio na uwezo wa kufikia na WhatsApp. Lakini pia tuna mahusiano mazuri hata na baadhi ya taasisi Ambazo pia na zenyewe zikiona kupitia watu huwa zinatupa taarifa. Lakini sisi sio kwamba tumelala, lakini sisi tuna watu maalum ambao huwa wanapita kwenye haya maeneo kujiridhisha kwamba huu upasukaji wa mabomba, kwa sababu unapopasua pasuka moja unakosa vitu vitatu. Kwanza ni hasara kwa serikali kwa sababu tunapoteza zile gharama ambazo zimetumika za umeme, madawa pamoja na rasilimali watu. Alafu cha pili tutakosa mapato ambayo ndiyo msingi wa kuweza kutufanya hizi shughuli ziendelee kila siku. Lakini cha tatu maana yake utafanya watu wasipate huduma ndio walalamike kama hivyo. Kwa sababu kama bomba inapasuka maana yake msukumo wote unaishia pale, maji hayawezi kuwafikia kwenda majumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema sisi hilo kwetu hatuliruhusu kwa kiwango hicho kikubwa kwamba uache huduma isiweze kuwafikia watu. Tunajua athari zake. Kwa hiyo kuanzia mabomba makubwa ambayo yanahudumiwa huwa yana utaratibu wake wa kufuatiliwa, ni zoezi la kila siku. Na sisi kwa mfano timu ya mabomba makubwa na hata madogo tuna operation za masaa 24. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kiripotiwa saa hizi tatizo, hata kama ni Kibaha, hata kama ni wapi, kule kuna watu na wanazifanyia kazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba haturuhusu upotevu wa maji ambao pia ndio ni hasara na pia unaleta malalamiko kwa wananchi kukosa huduma.
Sawa sawa. Baadhi ya wananchi mkoani Tanga hasa kwenye wilaya ya Muheza wamezungumza kuhusiana na kero hiyo ya maji na hali ya maji kwenye wilaya hiyo, na mkuu wa wilaya pia ya Muheza Zainabu Abdallah amezungumza pamoja na waziri wa maji Jumaa Aweso.
Tatizo la maji katika wilaya yetu kwa kweli ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo kila tukipata mradi, kulikuwa na mradi mmoja kutoka Magoroto ukapita mpaka kituo cha afya Mkuzi. Ule mradi ulikuwa ukitoa maji katika maeneo mengi, lakini sasa jinsi ya watu walivyozidi Muheza, mradi ule ukakata kabisa. Kwa hiyo Muheza ikawa shida ya maji. Kwa hiyo watu wanahangaika sana, watu kuna mama kwenda umbali mrefu kusaka maji, kila tukiambiwa maji huku sijui tutapata mradi kutoka kule Tanga, ilikuwa hakuna, ilikuwa ni mambo ya kusikia. Lakini tulipopata taarifa kwamba kwa hii miji 28 kwamba Muheza
Kwa maana ya Dar es Salaam tuna matenki takriban 7, yanafika 7 ila kutoka na kanda mbili. Kuna ukanda wa tunaita barabara ya nani ya Bagamoyo na huu barabara ya Morogoro. Kwa hiyo kuna matenki yetu ambayo kuna liko Kibamba, kuna tenki linaitwa Mshikamano liko Mbezi, kuna tenki la Kimara. Hawa ni matenki yetu ni makubwa ambayo yote tunapo yahifadhi, lakini ndio pia yanahudumia wananchi. Kwa hiyo uwezo wa kama maji unasema hayaingii, yanatakiwa yaweze kuhudumia at least masaa yasiyopungua 12.
Aha, hifadhi hiyo inaweza kusaidia kwa muda wa masaa 12.
At least kwanza kwa sababu kwa sasa hivi tu ndo kama nilivyosema mahitaji ni makubwa sana ya maji hasa kwa eneo la jiji, kwa sababu sisi uongezekaji wa watu kuhamia mijini ni mkubwa mno. Kwa hiyo sina takwimu sahihi za uingiaji, lakini nauona kutokana na nature ya upanuzi wa majengo, ujenzi unavyoenda. Mimi uzuri ninazunguka sana, kwa hiyo naona yani kuna maeneo ambayo yalikuwa mapori zamani, lakini saa hizi ukienda hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa kutokana na huo upande. Sasa huo uhitaji unazidi au sasa utakwenda sambamba
Sasa mhandisi, haoni hiyo hifadhi ni ndogo sana kwa maana ya masaa 12 linalozungumza jiji la Dar es Salaam ikiwa ni jiji muhimu kibiashara, pengine mngeweza kujenga matanki mengi na makubwa zaidi yangeweza kusaidia kwa muda mrefu zaidi, na maeneo yapo
na maeneo kwa maana ya mjini, huwezi ukapata maeneo mjini kwa sasa, lakini
huko anakozalishwa maji, pengine mngeweza kujenga hata sehemu za kuhifadhi maji.
sasa kilichopo labda niweke kitu vizuri.
Naam.
Tunaposema tunazalisha maji, unapozalisha maji maana yake ni lazima lifanyike zoezi la kusanifu. Zoezi la kusanifu ndio linatangulia kabla ya haya yote mengine. Kwa hiyo unaposanifu ni kwamba unaangalia unaenda kuhudumia watu wangapi kwa muda gani. Sasa unaweza kuna ule usanifu uliofanyika na pia namna ya kuweka matenki. Matenki yanatakiwa yapate maeneo yale miinuko ili uweze kuyapeleka kuyaweze yani yaweze kuruhusu maji kwa mseleleko. Kwa hiyo kama kujenga tu kwa maana ya chini unaweza ukajenga popote, lakini kitaalam ni lazima uhakikishe umepata maeneo yenye miinuko. Sasa wewe unaweza ukawa shahidi kwamba ukitoka ukanda huo unaosema Maeneo yenye miinuko unaweza ukaweka ukajikuta unajenga tenki hapa, tenki pale au tenki pale. Hizo nafasi pia ni changamoto. Lakini cha pili, unaweza ukakuta umeyaweka matenki kwa eneo moja ambalo ndio yako juu, kwa sababu maeneo ya Dar es Salaam sio yote yako juu. Kuna ukanda wa maeneo machache ambayo ndio yako juu kuliko mengine. Kama nilivyotoa mfano, eneo la Bangulo ndio eneo liko juu, na ndio maana tunajenga tenki la lita milioni 9. Na tunaamini lile pia litaweza kuhudumia watu, pamoja na kwamba Kisarawe kuna tenki la lita milioni 6. Si unanielewa? Lakini pia ukija Pugu kuna tenki la lita milioni 2. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kwamba tumeacha, kwa sababu hayo matenki sio madogo. Kusema masaa 12 huku sisi sio kwamba tumelala. Kwa hiyo masaa 12 maana yake huo mtambo tutapigana tunavyoweza kuweza kuhakikisha huduma imerejea. Yaani maana yake wananchi wakiwa kuna uzimaji wa masaa hayo labda yazidi, na kama yatazidi yasizidi masaa 24, ili kuhakikisha kwamba haturuhusu kelele ikawa kubwa ya kiu. Kwa hiyo tunaelewa sensitivity ya Dar es Salaam ni tofauti na mikoa mingine. Lakini Dar es Salaam hata ukizima masaa 3 tu mtambo, kelele pia unaweza kusikia. Pia kwa sababu kuna watu wengine wananufaika sio tu kwenye matenki direct, wengine wananufaika moja kwa moja kutokea na yale mabomba yetu ambayo yanasambaza kutokea kule kuna uzalishaji.
Sawa sawa. Wananchi mkoani Mwanza na wao wamekuwa na maoni yao kuhusiana na hali hii ya maji, tufahamu kutoka kwao.
Jina langu mimi naitwa Mama Muro. Kwa kweli mimi sina changamoto ya maji. Namsifu sana Waziri Aweso kwa jitihada zake za maji, kwa sababu kwetu maji maduka 9 yanapatikana kila mahali, na pia hata kama bomba limekatika linavuja maji, wa wanakuja wanalitengeneza.
Kwa majina naitwa Magesa Muhabe. Kwenye mtaa wangu wa Kahama, kibinafsi niseme kwamba hali ya upatikanaji wa maji ni bado haijaimarika. Viko vyanzo viwili vya maji, matenki yamejengwa kule, na naona bado kwa awali walisambaza mabomba, wakatandaza mabomba, tukaomba tukaunganishiwa maji, lakini yakawa hayatoki. Maji hayatoki kwa ukweli. Ilikuwa yanatoka mara moja kwa wiki, na yakitoka ni kwa muda mfupi, hayatokei tena. Kwa hiyo niseme changamoto ya maji kwa sisi kata ya Kahama kule, Lake Victoria iko tu hapa jirani, ni maili tu kidogo, hata kilomita 10 sio mbali, lakini tunashindwa kupata maji.
Majina naitwa Noela Mwizarubi. Maji yanapatikana mtaa wa Kirumba, Kabuoro ndio yanapatikana. Maji yanapatikana Jumatatu, Jumatano na Jumamosi ndio yanapatikana maji.
Naitwa Asha Maulidi, mwenyeji wa Maina Kanyerere. Kwa kweli tuna changamoto ya maji sana. Tunaishi Mwanza, tuna ziwa Victoria liko hapa, lakini upatikanaji wa maji unakuwa ni shida sana. Tunakaa wiki 2 mpaka wiki 3 bila kupata maji. Kwa kweli tunamuomba waziri wa maji aliangalia hili swala. Kwa kweli maji ni kitu cha muhimu sana kuliko vitu vyote. Maji ni uhai. Watu unakuta tunaoga kwa siku, unaoga mara moja, utakiwa uoga hata mara 3. Jamani, kwa kweli serikali ichukue mkondo wake. Tunasikitika watu wa Kanyerere sana.
Kwa majina mimi naitwa Daudi Petro, niko mtaa wa Nyasaka, jiji la Mwanza, wilaya ya Ilemela. Pale kwenye mtaa wetu maji yanapatikana siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, baadaye ukifika kama Jumatatu yanapotea. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwa wiki yanapatikana kama siku tatu. Siku zingine hizi wananchi wanahangaika. Sasa imagine kwamba kuna mtu mwingine hata hajaunganishiwa bomba. Sasa kama hajachota ya kuhifadhi, huyo mtu anaishi maisha gani? Kwa hivyo jambo la maji, kama kuna jambo la msingi la kufuatilia na kufanya, basi ni jambo la maji. Mamlaka husika zinatakiwa zishughulikie kabisa, lani ni jambo liwe la kwanza la maji.
Wananchi hao kutoka mkoani Mwanza wakizungumzia hali ya upatikanaji wa maji kwenye mkoa huo, na kama ambavyo umewasikia, hayo ni maoni yao, huku wakimwomba Waziri wa Maji Jumaa Aweso kuweza kuangalia maeneo yenye changamoto na kuweza kuzitatua changamoto hizo. Mhandisi, ulizungumza kuhusiana na kuharibika kwa mtambo, na tunafahamu swala la maji ni swala muhimu sana. Huwa inachukua muda gani kumaliza matengenezo ya mtambo huu, na huwa mmekuwa mmejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha ndani ya huo muda mtambo unakuwa sawia kuweza kuzalisha maji?
Labda nisahihishe.
Naam.
Ukisema mtambo umeharibika, mtambo ni kitu kibwa, ina components nyingi. Sasa watu wanapenda kutumia hivyo, ila Kiswahili fasaha ni kusema labda mfumo wa uzalishaji ukiwa ukisema mtambo maana umezungumza kitu kikubwa kinastua.
Sawa, mfumo wa uzalishaji,
Uzalishaji, yani kwa maana labda unaweza kuzungumzia labda ni component ya pampu au mfumo wa transformer kwa maana ya umeme, umeona, au ukazungumza labda kuna masuala ya mabomba au valves ambazo zina control namna ya maji pia yanavyozalishwa.
kilichoharibika kwa DAWASA na kukwamisha ni kipi?
Sasa sisi zilikuwa ni pump ambazo ndio kama ndio moyo wenyewe sasa unaosukuma hayo maji. Kwa hiyo sasa zile ndio zilizoweza kufanyiwa kwanza, zimeshanyanyuka zote. Kwa maana yake issue ya pampu, ndio maana nikasema kwa sehemu kubwa tumeijibu hiyo hoja. Lakini bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimebaki vya kuweza kumaliza hilo tatizo. Lakini kiujumla, yani ukiniuliza mimi nakwambia mtambo uko sawa. Yani hata sasa na confidence hiyo, kwa sababu ndio maana maji hata tunavyozungumza tumeweza kujaza na naamini wanaweza wakawa wameshayaruhusu tunavyoongea kwa upande wa Kimara kuja huku mjini. Na bado kuna watu wengine walikuwa wanaendelea kupata maji, ni 24 hours. Ni huduma ambayo inafanyika kwa masaa 24 non-stop. Kwa hiyo ni kutoe hofu mtangazaji, sio kwamba mtambo ni mbovu, hapana. Ila ulikuwa kuna changamoto hiyo ambayo sasa, na sio kwamba ni pampu zote, kwa sababu kule kuna pampu zaidi ya 10. Kwa hiyo ni pampu zilikuwa kama 2 au 3 ambazo sasa zilionekana zina changamoto ndogo ndogo za kuweza kufanyiwa kazi. Lakini kwa sababu vitu vingine kama nilivyosema, sio vyote unamaliza hapo hapo, kuna vingine ni mtambuka, unajikuta lazima uende kwenye workshop au kwenye nani fulani, kwa maana wakandarasi fulani waweze kuzifanyia kazi, na sisi wenyewe pia kama wataalamu wa ndani kuna vitu ambavyo tunavifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba ile huduma. Lakini sasa kwa masaa mtambo kama hivyo inatokea tatizo kama hilo, ndio maana nimekuambia hatuwezi kuruhusu yafike masaa 24, maana yake itafanyika kinavyowezekana ili huduma irudi. Yani wastani at least una allowable ambao ni masaa mengi sana ni 8. At least menda sana ni masaa 8 kwa ajili ya kutengeneza, kwa sababu unakuwa umezima, maana yake uruhusu huduma itembee at least masaa 8 muwe mmekamilisha na kuweza kurudi kwenye huduma. Sasa katika mfumo wa uzalishaji na usambazaji, unapozima bomba linakuwa kavu. Kwa hiyo kuna namna lazima uipe muda yaweze kujijenga Sasa unaweza kukuta mtambo huko nimewasha saa 3, lakini ili huduma iweze kukaa vizuri, maana yake inaweza kachukua masaa pia. Kwa hiyo ndio ile mtu anasema sasa mbona imezidi masaa yenyewe, mtuambia huduma mnawasha saa 3. Sasa kitaalam utofauti wetu sisi na umeme ndio uko hapo. Sababu umeme una hata ikitokea tu ukiswitch hapa, maana yake wenyewe namna ya usafirishaji wake spidi yake ni kubwa, na namna hata ule mwenendo wake hauendani na mfumo wa maji. Mfumo wa maji una taratibu zake. Maji ndio maana nasema maji hayapandi mlima, wanasemaga hivyo watu. Kwa maana kupandisha mlima maji ni lazima kuna nguvu itumike, tofauti na umeme. Ndio maana umeme hata milimani hausumbui. Sio kwamba mtu anambia huku tuko milimani tunasumbuliwa na umeme, lakini kwa sababu ya nature ya mfumo wake. Ila mfumo wa maji una taratibu zake kwamba lazima kwenye miinuko upate msukumo wa kutosha ndio yaweze kufika. Haya ya chini huwa ndio maana mtu wa bondeni huwezi kusikia analalamika aliyeko chini, kwa sababu maji hata yakipungua msukumo yeye yanamfikia, kwa sababu ndio namna maji hataki kuwa na kujipa shida kwenye yale ya mseleleko.
Sasa mnafanya majukumu ya uzalishaji, usambazaji na hata usimamizi pia wa huduma hizi, na wakati mwingine kwa sababu pia idadi ya watu kuwa kubwa, hamuoni haja ya kushirikiana pia na sekta binafsi katika kutoa huduma hizi?
Ndio hatujafika huko, yaani hatujazidiwa kiwango hicho, kwa sababu ndio maana nisema katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam tunaugusa kila sehemu, tuliukata katika vipengele.
Lakini mfano tu katika kile ambacho umekieleza kwamba maji hayapandi mlima, na tunafahamu kwa ukuaji pia wa teknolojia huenda hilo likawezekana.
Sawa. Ndio. Ndio.
Labda ushiriki pia wa hizi sekta binafsi inaweza kusaidia katika kufikisha maeneo kama hayo ya milima.
Sio kwamba hatujafikisha. Nimekuwa najaribu kufafanua namna maji yalivyo. Kwa hiyo labda kusahisha, sisi pia tuna booster ziko karibu 32. Hapa Dar es Salaam ziko 25. Nikisema booster maana yake zinazopokea pia maji zinapeleka kwenye maeneo yaliyoshindwa kupelekwa kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo maana yake yanapokea maji yaliyosukumwa na kutoka kwenye mtambo. Mfano ninaweza kupa mfano wa pale Kibamba, bomba letu kubwa limepita na lenyewe limetoa mdomo ambao unaingiza kwenye kisima kipo, kinanyonya maji, kinasukuma kumjaza Kisarawe.
Yule Kisarawe anajazwa na hiyo booster. Kwa hiyo maeneo yapo ya minuko pia yanahudumiwa na hizo booster. Ndio maana nasema kwa mtu wa kumwambia mtu wa nje au kwa maana huyu mtu binafsi hatujafika kuhivyo, labda tunaweza tukashirikiana katika namna ya miradi kama inajitokeza kwamba unaangalia kwa mradi wa namna hii wa kijamii unaweza ukaomba labda mkashirikiana kwa maana gani kusaidiana nguvu labda ya kwa maana ya uwezeshaji labda wa vifaa, lakini sio kwa maana ya kufikia kiwango cha kwamba sisi tumeshindwa kupeleka maji. Hapana, kuna booster zipo na hayo maeneo yote ya minuko niliyoyazungumza yanapelekewa kwa booster. Kwa hiyo kuna hizo booster zimeelekezwa maeneo yako tofauti. Kwa hiyo sisi tuna mifumo ya maji ya aina tatu. Kuna mfumo wa kusukuma kwa maana bomba kubwa ambalo lina matoleo wanaohudumiwa watu wa njiani, lakini pia kuna mfumo wa matenki unaopokea maji kuhudumia watu wa chini, maana yake linakaa juu na hudumia watu walioko chini, lakini kuna mfumo wa booster kwa kuwapelekea watu walioko juu. Kwa hiyo nadhani sijui nimejibu swali lako.
Na hoja yake kubwa na nzuri Hilda inaniwazisha kwenye jambo moja, mhandisi.
Ndio.
Ukienda kwenye makazi ya watu huko, yupo mtu mmoja pengine anaweza kaa amefunga mota yake, anapandisha maji kwenye matanki na anasambaza kwenye anauza kwa baadhi jamii inayomzunguka pale, amewafungia mabomba, amewafungia mita, anaenda kusoma mita, alafu analipa pesa.
Na anauza.
Pengine hawa watu hamwezi mkawapa vibali na kuwapa nafasi ya kuweza kuhudumia maeneo ambayo yanawazunguka, yale ambayo wataweza kuyafikia, inaweza pia kusaidia swala hili, kwa sababu lengo ni kutoa huduma.
Nadhani hili nilijibu pia. Hiyo huduma ya visima vilikuwepo na watu wanapewa vibali, kuna utaratibu wake. Na ndio maana hata kuna magari pia ya kusambaza maji yanaitwa maboza. Na yenyewe utaiona ina stika ya DAWASA kwa sababu na yenyewe kuna maeneo DAWASA hajafika na wanaruhusiwa kupeleka, na kuna bei elekezi ambayo inawaelekeza kwamba labda uniti moja kwa maana lile kile kitenki labda wasiuze bei inayozidi 15,000. Kwa hiyo maana yake anatakiwa kama anatoka Mbezi, sio anaenda kumpelekea mtu Malamba, anampelekea kule ambako aidha hakuna mtandao, maana maeneo mengi ambayo mtandao haukuweza kufika. Kwa hiyo kwenye visima ambao ukanda unaozungumzia ni ukanda wa pembeni, kwa maana aidha maeneo ya Kigamboni, kuna maeneo wapo watu wa eneo ambao wanatoa huduma kwa watu, lakini sisi kama mamlaka kwa maana ambayo tumepewa leseni hiyo ya kusimamia ni kwamba kulikuwa kuna utaratibu wale watu wanakuwa wanatambulika na tulitoaga hata kuna kipindi fulani matangazo ya kuwaita tuweze tunawasajili na tunawapa zile taratibu za kuwapa hata msaada wa kupima maji yao kila baada ya mwezi au miezi mitatu kuyaona ubora wake, kwa sababu pia anapo wale watu hata kama ataendelea kuwahudumia wakidhurika, mtu wa kwanza kuulizwa atakuwa ni DAWASA, yeye hawezi kujua. Sasa kuliona hilo ni lazima tuna utaratibu wa kuweza kuwatembelea na kuweza kuwasajili. Kwa wapo ambao wamesajiliwa na wanatembelewa, na kuna ripoti zinakuwa zinatoka za hali ya visima vyao, kwa sababu visima vina tabia ya kubadilisha tabia. Kwa hiyo na sisi tuko makini katika kuhakikisha kwamba, kwa sababu maji ni chakula, ni lazima kuliona. Kwa hiyo kuna watu ambao wana leseni. Kwa hiyo yule ambaye hana hatumzuii kuja DAWASA na kuweza ili aweze kunani, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya bure, sio kwamba ni kila kitu ni gharama. Ungeweza akasikia bwana kibali napata kwa hela, kumbe sivyo hivyo. Yeye anaweza akafika ofisi za DAWASA makao makuu pale akawaona wapo watu ambao wanasajili masuala ya maboza, watu wa visima wanasajiliwa, ila ndio kuna hizo taratibu lazima tukufikie, tukague kuhakikisha usalama wa maji yako. Sio kila mtu tu, unaweza kumwambia mtu ikiwa hivyo ingekuwa hivyo, tungeweza kujikuta tunaweza tukazalisha matatizo mengi sana kwa watu kupata magonjwa. Japo ni jambo zuri alikuwa anafanya la kusaidia, lakini mwisho wa siku akaleta disaster badala ya kuwa sasa ametoa msaada. Kwa hiyo hilo tuko makini nalo pia kuna hilo. Hatujawaacha kwamba tumezuia au kumwambia mtu kwamba asifanye. Wapo watu wanahudumia na wana mita.
Kwa hiyo hawa watu binafsi wapo ambao mnawatambua na wanafanya hivyo.
Wapo wanatambulika.
Kwa msingi huo hoja ya Hilda ni kubwa na inatija sana, kwa sababu inaweza kutatua changamoto kubwa sana ya maji mtaani.
Sasa bahati mbaya sehemu kubwa sisi tumefika maeneo mengi ya Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, nikikueleza kuna maeneo ya pembezoni kama Kitonga, Kigamboni, nikikueleza Kitonga nikisema ni ile njia ya kutokea Chamazi, Kisewe. Kwa hiyo kwa hii Dar es Salaam kusini tumefika sehemu kubwa ambayo zamani tulikuwa hatupo. Walikuwa wamejaa Wapemba wengi sana Temeke, huku Ukonga, Kitunda, kote huko walikuwa wanahudumia watu. Lakini sasa hizi ukienda DAWASA ipo.
Kila unakoenda unagusa, hata Kigamboni hatukuwepo zamani. Hapo tunapozungumza Kibada, ukiingia hadi Mwasonga, lakini DAWASA ipo saizi Mwasonga. Lakini mwanzoni ukirudi miaka miwili mitatu nyuma walikuwa kweli hatujafika, lakini tunaendelea kufika. Lakini kwa wale ambao wapo hatuzuii wale ambao wako mbali zaidi, maana yake tunaendelea. Naweza nikupa mfano pia eneo linaitwa Msumi ambalo nilikueleza kwamba kwa upande wa Kibamba ndio tulipokuwa, hata mheshimiwa mbunge alikuwa anapigaga sana kelele bungeni kwamba mnasema hatujakamilisha. Ni kweli, na huko kuna mradi ndio utaenda kufanyika, lakini watu wa kule kule kuna mitaa mitatu. Nimeongelea Msumi kwa sababu ni eneo ambalo lina changamoto huenda kubwa kwa picha ambayo nikiangalia, kwa sababu chanzo kikubwa chao hata wakichimba visima vina chumvi kali sana, yani huwezi kuweka hata kwenye mdomo. Kwa hiyo nimejenga hiyo interest kule kuna mitaa mitatu, kuna Msumi A, B na C. Sasa kule ukiangalia mtaa uliofikiwa na maji ya DAWASA ni huo wa Msumi A, na ni kama nusu ya mtaa, yani ni sehemu ndogo. Lakini kuna B, C ambao sasa ukikaa vizuri ile Msumi mwishoni inakuja kukutana na upande ule wa msitu wa Pande. Kwa eneo lile unaweza kutokea hadi Mabwepande kule. Inaunga inakutana na Mabwepande. Kwa hiyo sasa ukiangalia yenyewe iko Ubungo lakini inakutana na Kinondoni. Sasa kwa kuliona hilo na wao ukiangalia ndio ni changamoto. Kule Mabwepande kuna huduma. Kwa hiyo sasa kwa hili huwa tuna utaratibu mpya ambao tumeweka huduma ya dharura pia sisi kama DAWASA kwa kuliona hilo. Kwa hiyo kuna magari yetu ya maboza yanapeleka, kuna matenki tuliweka kule ya lita 10,000. Yale maeneo ambayo hayana mtandao kabisa, kwa hata wakina mama saizi wanapata maji kwa karibu kuna eneo husika. Na hilo zoezi nilisimamia mwenyewe. Kwa hiyo nilipeleka huko Msumi kwenye changamoto, tumepeleka huko kwa Defender nao kuambia. Kwa hiyo sasa hivi huwa tunapeleka wenyewe kwa magari yetu kwa sababu tuna kwa uhakika wa usalama. Tunajazia wana wahudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi nao wanafanya contribution ndogo ndogo za kuweza kuhakikisha ile huduma sasa imekuwa nyepesi, kwa sababu huko Msumi ndio sasa tulikutana na maji yanauzwa ndoo shilingi 1000. Kwa hiyo sasa ukimwambia mtu ndoo shilingi 1000 tayari, na mtu matumizi yake anataka labda atumie ndoo 6 kwa mfano. Sasa ndoo 6 ina maana aache kila siku zaidi ya shilingi 6,000 ambayo hiyo ingeweza kusaidia kwenye mambo mengine ya nyumbani. Kwa hiyo sisi kuliona hiyo tulichukua hatua ya haraka. Kwa sasa hilo zoezi lina almost, huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo watu ndio maana hayo maeneo nayaongea kwa sababu wanapata, na huduma yetu ni masaa 24. Yakiisha maji gari inapeleka. Pia tumepeleka hadi upande wa Vingunguti, kuna maeneo ambayo na yenyewe ya ndani ndani tunawapelekea nao kwa njia hiyo. Kwa hiyo yakiisha tu wanapiga simu wanapelekewa, yanajaa. Huduma inaendelea, wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo tumeweza kupunguza pia kwa namna hiyo.
Kuna eneo pia la Mbezi Msakuzi ambapo Na wananchi walikuwa wameeleza hasa kuhusiana na ule mradi ambao ulipaswa kukamilika na ahadi nadhani ilitolewa na nyie DAWASA mpaka mwezi huu Disemba utakuwa umekamilika.
Ndio huko nilikokuwa nakusema.
Umefikia hatua gani?
Bado huko kuna utekelezaji, na kwa sababu upande wa Msakuzi ni kubwa. Kuna Msakuzi kusini na Msakuzi kaskazini. Lakini in general mtaa mmoja ndio ulikuwa hauna maji katika hiyo Msakuzi. Kwa hiyo ambapo tunapambana nao ni hiyo Msakuzi kaskazini. Na ndio hiyo nimekueleza, tumewapelekea matenki, wana matenki mawili kwa ajili ya dharura, ya kuwahudumia kwa dharura. Lakini ni maji yanakuwa muda wote, ila kama tulivyoeleza bado zoezi linaendelea, na kama lilivyoahidiwa kwamba ni Disemba, sisi tunaendelea kupambana kwa sababu Disemba sio mbali. Lakini tunaendelea kuweka nguvu kwa sababu tunaelewa sensitivity ya huduma kwenye yule eneo. Kwa hiyo mimi ni watoe tu hofu, sisi tunaendelea, waendelee kuwa karibu na sisi, tutaendelea kuwa karibu nao kuwapa taarifa kile kinachoendelea, na hata kama kuna changamoto hatutasita kuwaambia, lakini sio mpaka tufike mwisho ndio tuseme hivi, hapana. Kwa hiyo tunakuwa nao kwa karibu wananchi pia pamoja na viongozi waliopo kwa sasa.
Sawa sawa. Wilayani Muheza pale wananchi wametoa maoni yao, mkuu wa wilaya amezungumza pamoja na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso naye amezungumza.
Tatizo la maji katika wilaya yetu kwa kweli ni la muda mrefu sana. Kwa hiyo kila tukipata mradi, kulikuwa na mradi mmoja kutoka Magoroto ukapita mpaka kituo cha afya Mkuzi. Ule mradi ulikuwa ukitoa maji katika maeneo mengi, lakini sasa jinsi ya watu walivyozidi Muheza, mradi ule ukakata kabisa. Kwa hiyo Muheza ikawa shida ya maji. Kwa hiyo watu wanahangaika sana, watu kuna mama kwenda umbali mrefu kusaka maji, kila tukiambiwa maji huku sijui tutapata mradi kutoka kule Tanga, ilikuwa hakuna, ilikuwa ni Mambo ya kusikia, lakini tulipopata taarifa kwamba kwa hii miji 28 kwamba Muheza itaingizwa katika huo mtandao wa maji, kwa hiyo tukafurahia sana. Serikali tunaomba kwamba huu mradi ufanyiwe juhudi kufanikisha kama ulivyolengwa, ili kwamba wananchi wapate tafifu ya kupata maji au mama tumtue ndoo katika kichwa.
Changamoto ya maji, tunateseka, maji hatuna, maji ni ya shida. Usiku saa nyingine waenda kwenye visima wakuta maji ni ya chumvi, yani maji kwa wastani Muheza hamna. Tunateseka na maji, yani utoke asubuhi ndio uwahi maji mazuri, ukichelewa maji huyapati. Kwa hiyo maji ni shida, ni shida ambalo yani tunateseka sisi wanawake kwa ajili ya maji. Yani katika hii Muheza vitongoji na vijiji vyote tunapata shida ya maji.
Kwa kweli tunashukuru ulazaji wa mabomba umeshaanza na kazi kubwa imefanyika, lakini mimi kama mkuu wa wilaya bado sijaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huu kwa wilaya ya Muheza. Wakati Pangani wako zaidi ya 59%, Handeni wanakaribia kumaliza matenki, Korogwe wanakaribia kumaliza matenki, sisi hapa hata kuanza, Mheshimiwa Waziri, hapa Kilulu bado hatujaanza. Kwa Fungo tumeanza, lakini kasi ya mradi ni ndogo sana. Na mimi Mheshimiwa Waziri, kama champion wa maendeleo, milango yangu siku zote iko wazi. Hakuna changamoto ambayo wamewahi kuileta ofisini kwangu ambayo haijafanyiwa kazi, haipo. Mheshimiwa Waziri, wana Kilulu hao unavyowaona, wana Muheza, kilio chao kikubwa ni maji. Mheshimiwa Waziri, hivi sisi tumemkosea nini Mwenyezi Mungu sisi watu wa Muheza, Mheshimiwa Waziri? Kama kweli fedha zipo, kama kweli inajulikana kabisa kwa Tanga wilaya 4 tunatakiwa kuwa na timu za kutekeleza huu mradi, lakini sisi Muheza tunaambiwa tusubiri timu ya Handeni ikamilishe kazi ndiyo ije hapa Muheza.
Sisi Wizara ya Maji tulishapewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona. Wamama wa nchi hii wakiwemo wa Muheza wanateseka juu ya adha ya maji. Na akaenda mbali zaidi kwamba nikimzingua atanizingua. Nyinyi hapa mnataka kuzingua. Na ndio maana nilivyotaka kufanya ziara Muheza, anaambia mheshimiwa, unajua Muheza hivi, wakataka kuiahirisha. Kwa kweli nikupongeze na nikushukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Akanambia iwe jua iwe mvua, naomba ufanye ziara Muheza. Sasa neno ambalo mnalitaka sasa kulisikia kutoka kwangu, huu mradi utaondoka na mtu, awe mkandarasi au awe mtendaji, lakini huu mradi utaondoka na mtu. Tumeanza ziara Handeni pale Ukombozi, tuna tenki la lita milioni 2 umekamilika. Sisi tunaelewana? Tenki la lita milioni 2 limekwisha kamilika, niliwapongeza. Tukaenda maeneo mengine, eneo lile la intake chanzo, nimeona kazi nzuri inafanyika. Na tukaenda kwenye eneo la utibuji maji, kwa maana water treatment plant, kazi nzuri imefanyika na nimewapongeza. Tumekwenda jana Pangani, kazi nzuri imefanyika. Lakini nataka niwaambie hapa Muheza, where is the contract and consultants? I'm not happy. I'm not happy the job you have done in Muheza. So I insist you, 7 days it is enough. 7 days kwa wilaya, siku 7 tu, sababu mnataka tuende hivyo, hakuna namna. Siku 7. Kama kunahitajika vifaa kwa ajili ya kusafisha barabara vianze kuja sasa hivi.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso akitoa maelekezo kuhusiana na mradi wa maji pale wilayani Muheza.
Wakati pia mkuu wa wilaya Zainabu Abdallah wa wilaya hiyo na yeye amekiri kuwa na changamoto ya maji. Wananchi pia wamezungumza na tumefanya mjadala huu tukiwa na mhandisi bila shaka tumeyazungumza mengi na wananchi wameyapata, na pengine sasa wanasubiri kuona maji hasa kwa upande wa DAWASA. Kwa sekunde kadhaa, kama una lolote la kumalizia
Hasa wakati wanataka pia kuwafikia, kwa sababu kumekuwa na wengine wanasema kuna urasimu kuwafikia.
kabisa.
Labda ni wape neno moja kwa wale wateja wapya, kwa maana wateja tarajiwa. Mtu ambaye anahitaji huduma ya maji huduma inaanzia ofisini. Hilo la kwanza. Kwa hiyo inaanzia ofisini, na kwa taratibu tu kwamba kwa faida ya wote wajue namna yake ikoje. Kama umekamilisha fomu yako ile ya utambulisho, nakala ya kitambulisho cha utaifa, lakini pia kuna pasipoti mbili unakuwa nazo, ukiwasilisha hizo pale ofisini utaweza kupokelewa na utasajiliwa. Unaposajiliwa unatakiwa uhesabu, ufanyiwe survey ndani ya siku 3. Yaani huo umeshafanyiwa hizo siku 3. Kwa hiyo hiyo siku 3 kufanyiwa, ukishafanyiwa ndani ya hizo siku 3, na pia uweze kuwa umepata invoice yako kwa maana na control number, yale mahesabu. Kwa hiyo inahusisha usajili, upokeaji wa nani fomu yako pamoja na kufanyiwa na kupewa zile hesabu. Kwa ziwe ndani ya siku 3 baada ya kufanya hayo maombi. Kwa hiyo ukitoka hapo unafanya malipo. Yale malipo ya maana yake yanajumlisha ndio siku 7 zinazosemwa. Maana yake sasa ni process inaenda hivi. Sasa wewe ukilipa ndio tunaanza kukuhesabia siku za kazi. Sasa mtu mwingine anaweza akapata control number leo, alafu akakaa wiki mbili akaja kulipa, alafu akasema niliomba, akarudi hivi. Sasa kwa urasimu tumeuondoa, ndio maana nasema naomba wasipite kwa watu. Sababu changamoto inaanzia nisaidie na mtu wangu aende kwenye ofisi. Muhusika tunakuomba afike ofisi za DAWASA zilizopo karibu na yeye, atahudumiwa kwa utaratibu, na sisi hatupokei pesa, na huduma ya survey ni bure, sio kwamba ni ya pesa kwamba anatakiwa atoe chochote. Ni huduma ni bure. Kwa hiyo atafika ofisini atapewa maelekezo na hata mawasiliano yapo ya huduma ya pale. Anapoona apati huduma kwa hizo siku ambazo nimezisema, anaweza kupiga pale simu na kuomba hiyo huduma akasaidiwa. Akiona hajasaidika, ana ngazi ya kuenda pale pale huduma kupitia manager, akaomba kuonana na manager akaweza kumtatulia hiyo changamoto. Lakini kwa miongozo ambayo imetoka, hili swala ni swala ambalo linafanyika kwa uharaka. Na sasa hivi uzuri hata vifaa vipo, kwa hiyo mtu anaweza akaomba na akafungiwa kwa muda mchache. Ni namna yeye tu atakavyoweza kulipa kwa haraka. Ndio.
Naam, asante sana mhandisi. Ni mhandisi Damson Mponjoli ambaye ni meneja wa uzalishaji na usambazaji maji DAWASA, tukizungumza hasa kuhusiana na hali ya upatikanaji wa maji na huduma ambazo zinatolewa na DAWASA, na tumeangalia pia baadhi ya mikoa hali ilivyo, ikiwemo kule Dodoma, Mbeya pamoja na Mwanza na hata Tanga. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, tutaendelea nawe muda mfupi ujao.